Hallelujah.
Tusomee mstari wa kwanza 3, uendelee hapo chini.
Read for us from verse 1, chapter 3.
Waraka wa Yohana wa kwanza mlango wa 3.
First epistle of John, chapter 3.
Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa. Lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye, wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu asiwadanganye. Atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi.
Basi.
Behold, what manner of love the Father hath bestowed upon us, that we should be called the sons of God. Therefore the world knoweth us not, because it knew him not. Beloved, now are we the sons of God, and it doth not yet appear what we shall be. But we know that when he shall appear, we shall be like him, for we shall see him as he is. And every man that hath this hope in him purifieth himself, even as he is pure. Whosoever committeth sin transgresseth also the law, for sin is the transgression of the law. And ye know that he was manifested to take away our sins, and in him is no sin. Whosoever abideth in him sinneth not. Whosoever sinneth hath not seen him, neither known him. Little children, let no man deceive you. He that doth righteousness is righteous, even as he is righteous. He that committeth sin is of the devil, for the devil sinneth from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
Amen.
Amen.
Anasema ni pendo la namna gani
He says, which type of love is this?
kwamba tuitwe mwana wa Mungu,
That we are called the sons of God.
kwamba niitwe mwana wa Mungu, kwamba wewe uitwe mwana wa Mungu, na kwamba wewe uitwe mwana wa Mungu.
I to be called the son, you to be called the son of God, and you other person to be called the son of God.
Ni pendo la namna gani?
Which love is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ni kitu cha kujivunia kwamba Mungu amekuchagua uitwe mwanawe.
Now this is something you should be proud of, that God has chosen you to be his son.
Je, wengine si wanawe?
Are the rest not his sons?
Na wote aliwaumba yeye.
And all are praying unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anasema ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo ilivyo.
But he says, which love is this? The Lord has bestowed unto us as being called, and that is how it is.